Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Barabara yenye changamoto kubwa ya kokoto zinazosababisha uharibifu wa vyombo vya moto imekarabatiwa tena, huku wananchi wakitaka suluhu ya kudumu ambayo ni kuwekwa lami. Wananchi hao wana maoni kwamba barabara hiyo imesawazishwa kwa muda mfupi kutokana na ujio wa chaguzi za serikali za mitaa.
Ya, tumeona sasa hivi ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kidogo serikali inaanza kujipanga kwa ajili ya kufanya nini mambo ya uchaguzi. Lakini hapo nyuma ilikuwa ni shida. Umeona? Hii ni barabara kubwa. Tunahitaji watengeneze iwe alami, lakini sio hivi kwenye kipindi cha uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa serikali za mtaa, afu wanakuja kuchonga barabara afu wanatuacha.
Tunasubiri tu viongozi hapo kwenye wafanye mpango hata wa lami, maanake hapo kwenye hii barabara kweli unaona kama unavyoona hapo yakianza mashimo tena wanajisahau hapo kwenyewe wanatengeneza kutokana ndo hivyo, na matokeo yetu tuweze kupata lami. Kila siku wanatuahidi lami inapita mwezi fulani mwezi fulani.
Tumeambiwa tutawekewa lami hii barabara pamoja na barabara zinginezo zingine, maana hii barabara nayo nimesha kuwa kubwa tayari. Kuna mji unaitwa Mbopo huko mbele, yes, umeshatanuka tayari kwa kutoka Madare mpaka Mbopo. Sasa hivi hata usafiri umekuwa mwingi, sasa hivi hata bajaji zinaingia, magari yanaingia, kiasi kwamba barabara tunaomba tu ikae sawa.
Tuendelee na Kurasa. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma imekuwa ikipoteza mapato yatokanayo na mazao ya mahindi yanayosafirishwa kwenda nchi jirani ya Malawi kutokana na ukosefu wa geti la kukusanya ushuru. Upotevu huu wa mapato ambao unatokana na mazao ya mahindi yanayosafirishwa kwenda nchi hiyo jirani katika kata ya Ukata ambayo inapakana nchi hiyo ya Malawi.
Mapato yamepotea na mahindi ya Ukata ya kata nzima yanaishia Malawi. Lakini sisi faida yetu tungepata ushuru, japo kwa wananchi wamepata fedha, lakini kama kungekuwa na ushuru zaidi na sisi tungenufaika zaidi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Ukata, Kipololo, lakini na maeneo ya Ngima pale hakuna mageti hapo maeneo haya. Hakuna posi. Pelekeni posi maeneo haya ili tuweze kuongeza mapato.
Mimi ningetamani ndani ya wiki 2 nisikie geti limeshakuwa tayari pale, hata kama mazao mengi yameshapita, lakini angalau haya yaliyobaki sasa tuweze kuokoa angalau fedha kidogo kwa ajili ya halmashauri yetu.
Mhasibu wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga amesema halmashauri hiyo inafanya kazi kwa ushirikiano na viongozi ambao wapo katika ngazi ya kata, na kama wanahitaji mashine ya POS wawasiliane na ofisi ya fedha.
Sisi tunafanya kazi kwa pamoja na wenzetu walioko huko katani. Kwa hiyo tukipata taarifa kwamba kuna eneo fulani linahitaji posi, mara moja tunatoa ushirikiano.
Wengi tunakuwa na mawazo ya kwamba mapato yakilegalega, mtu wa kwanza mweka hazina. Hapana, tunazungumza hili kila sehemu. Sisi waheshimiwa madiwani ndio watu wa kwanza wa kusimamia kuona mapato yanakusanywa na tunadhibiti ubadhirifu wa mapato.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jumla ya wananchi 470 katika kata ya Isakalilo manispaa ya Iringa wamepatiwa hati za kumiliki ardhi yao kwa lengo la kutambua maeneo yao na kupunguza migogoro ya ardhi ambayo imekuwa kilio kikubwa kwa wananchi wa eneo hilo. Wakizungumza mara baada ya kupokea hati hizo, wananchi hao wamesema kupatikana kwa hati hizo pia kutawasaidia kupata mikopo saidizi kwa ajili ya shughuli zao mbalimbali pale wanapohitaji kuongeza mitaji yao.
Lakini tunashukuru serikali yetu kwa kutupatia hati hizi kwa wakati. Ninachowashauri wasiweze kudanganyana mtaani, waweze na wenyewe kuwa kipaumbele, washirikiane na waume zao waweze kuchukua hati ziwasaidie katika mambo yao ya msingi.
Hati sasa hivi nina jengo langu ambalo lilikuwa bado halina hati ambayo naishi, lakini nimeshafyatua tofali za bloko ambazo zitaendelea kujengea.
Kwa zoezi tulivyolifanya, asilimia kubwa ni ya vijana ndio ambao wamepata hati, vijana wa kiume, vijana wa kike na wazee kwa kiasi kidogo.
Kwa hiyo ni muhimu sana hilo tukalizingatia, kusimamia mpango wetu wa urasimishaji wa makazi ili kila mwananchi pale alipo arasimishiwe, apimiwe vijingi vya eneo lake, apewe hati ya mali yake, ili leo na kesho pasije pakatokea mgogoro akaambiwa ondoka pasina kuwa na hati miliki ambayo ndio ithibati ya umiliki wake.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.